Mambo mdada.
Poa.
Samani, we ndo mke wa Kibegi?
Ndiyo.
Pole sana maskini. Umeolewa una muda gani?
Sina muda mwingi.
Pole yako, mpaka nakuonea huruma shoga yangu. Yaani huyo kaka, yaani analeta wanawake, yaani yeye ni akioa, yaani kama vile amesogeza, akikuchoka ndo hivyo. Sasa nakuonea huruma sana ndugu yangu,
Da. Kwa hiyo wewe unanishauri vipi?
utanitafuta siku nyingine nikupe mchapo. Sawa?
Sawa.
Oa Bigi, leta simu hiyo.
Mbona sikuelewi mwanangu?
Oa, leta simu mwanangu. Oa, napita mtani kwangu umevaa miwani, nimevaa miwani, unanichukuliaje Bigi? Oa, leta simu hiyo. Jambo wewe. Oa Bigi, vipi? Oa, toa pete hizo, toa pete.
Wapi?
Oa, toa t-shirt, toa t-shirt kwanza. Oa, toa t-shirt hiyo mshamba wewe. Shamba, oa. Mimi ndo konta mshamba, unapita mtani kwangu kibisho bisho nini? Unachukuliaje? Hapa mimi ndo Ugisa Konta. Unanifahamu vizuri.
Brother! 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 Njoo bana. Njoo bana. Njoo. Hem, kaa kwanza. Tulia. Aise. Kiukweli binadamu kazi ndugu yangu. Nimekutana wauni huko wananikimbiza hatari. Yaani nakwambia hapa nilipo, yaani nimenyang'anywa kila kitu.
Oa.
Kila kitu yani hapa nimebaki mimi tu na suruali hii. Sasa mimi nakwambia ndugu yangu wewe yako ndo nini sasa?
Dogo batuka basi vipi, siongee dogo vipi?
Wewe juu aliyonikuta ndugu yangu.
Umekutana nini mbona kwanza?
Nimekutana na majanga huko, nimenyang'anywa simu, nimenyang'anywa kofia, nimenyang'anywa kila kitu kimeenda.
Kwanza tulia basi. Unasema?
Si dogo yule nimekutana naye hapa eti dogo yule jamaa fulani hivi nimekutana naye hapo mtaa wakati hapo.
Yule jamaa unaweza kumfahamu vizuri.
Namfahamu hivi mwembamba afu mrefu mrefu, afu anapenda kufunga kitambaa fulani hivi anavaa na miwani mieusi.
Unaweza kumpata mazingira.
Mazingira yake anaishi mitaa ya kati hapo, tunaweza tukaenda nikakupeleka.
Unapofahamu?
Unapafahamu wewe?
Ah, sasa sikilizia dogo langu au sio?
Eh.
Tulia dogo, mimi hizo kenge ukanizigaragaza mimi hapa nitamtembeza hata juu ya bahari mimi.
Fanya kweli sasa brother, twende. Yaani mimi hapa kwa kweli sielewi aisee.
Dogo. Sikiliza sawa.
Eh.
Mwanangu kaingia anga. Au sio bana?
Aha.
Kaingia anga hapa au wakati tunagaragaza. Mbona wapo kana makengele kwa tunayang'ata?
Sasa sio maneno tu, tufanye kwenda sasa.
Sawa twenzao.
Ah, sawa.
Mimi hizo au wakatayeyusha mimi au anakuwa maji hapo namtembeza juu ya bahari.
Shika nani yako hii.
Anachukua au sio? Dogo dogo. Kwa heshima kwa kakako.
Sasa wewe niko wazi brother, nimenyang'anywa mpaka t-shirt.
Sasa kuchukua mali zako. Sasa kuchukua mali zako au?
Sasa ndo naenda nimevua.
Kwa hiyo vipi sasa?
Twende sasa, haya shika, maana wewe utakaki kushare. Ha, twende.
Weze. Mbafu hivi.
Dogo, sikiliza. Leta hapa. Twende.
Sasa vipi tena brother, uone niko wazi ndugu yangu?
Watembea basi vipi?
Ah, njoo twende sasa.
Wacha mieyusho basi vipi na kwa ngapi?
Tangulia sasa.
Utangulie vipi? Wewe unataka tangu nionyeshe msosa hapa inagaragaza vitu hapo ni.
Ah, basi njoo twende, wewe njoo twende. Njoo twende.
Ah, bongo.
Huyu ndo amenikaba brother.
Oe mshamba, oe mshamba, nimekukaba mimi. Oe njoo basi
Toa basi vipi dogo?
Sasa uone anayoniambia yote.
teremka huku.
Dogo. Zingua mimi mwenyewe sawa.
Shamba teremka huku mshamba ushamba.
Zingua mwenyewe mimi nimekuita.
Oh, brother ndo huyu hapa.
Tulia dogo vipi? Oh, mzee Ugisa.
Eh, yenyewe.
Mwanangu dogo kaniletea malalamiko mwanangu ananiambia mwana kakutana na kimwana huko nimaliza kila kitu.
Sasa mbona manyama nyama alafu anakaa kishamba huyu?
Mimi sishakamwambia na kakishama mwanangu hapa donta mwanangu vipi dogo langu mwanangu kimaisho yeyusho vipi?
Koko na wewe brother mbona kama unanichoma sasa?
Sio kama
Wakausha.
Nimekuonesha ndo huyu.
nakuchoma.
Wakausha basi mwa makelele.
Nataka nikuvusha na suruali. Unayo?
Sema nini? Wewe mwana.
Au si?
Yani nini kibigibigi nini? Wa, fresh.
Mwanangu digiri. Show.
Shamba sana huyu.
Naiangalia nini ya kwako?
Dogo. Shakwambia uko utawala hapa tulia.
Sawa sawa brother. Nipe sasa vitu vyangu, kofia yangu, miwani yangu hiyo.
Shika acha ushamba. Alafu wewe mwanangu wewe.
Sasa unipe vitu vyangu.
Nakaa kiboya sana mwanangu, wewe nichukuliaje wewe mshamba yani?
Ugisa. Geye mwanangu azitebe dogo shama tuletee miisho hapa.
Ila miwani yangu hiyo. Viatu vyangu hivyo.
Shika saa acha ushamba wewe.
Sasa unipe.
Sasa unaenda wapi?
Shamba.
Mbona unashoboka simu umechukua?
Ah, nipe simu yangu sasa.
Tulia basi dogo vipi wewe unaleta mawenge?
Ah, ndo nipe sasa, si ndo anipe.
Arudisha sasa. Rudisha sasa.
Ah, basi.
Sasa unapiga makelele nini?
Basi sasa ndo.
Usiku umesahau amekumbusha yeye.
Basi ndo anipe sasa.
Sasa kelele za nini?
Ndo anipe sasa.
Tulia sasa.
Alafu tembea na hii.
Nipe na hiyo simu yangu hiyo brother.
Sepa. Sepa.
Sasa brother nisipeje simu yangu hiyo?
Sepa.
Watembea babu.
Ah. Simu yangu hiyo lakini.
Ninaishi nayo acha ushamba.
Sepa vipi dogo yangu na pia unatembea hisho mjini naishi kishamba.
Ila brother sijapenda wewe mwenyewe kumbe muuni.
Usikukute magetoni. Shamba.
Wabegi unajua nini? Yeye dogo mwanangu anakaa kishamba shamba mtaani nini, yani anapita anajishaua kibao, yani kibisho kibao, yani anachukulia mimi.
Ndio maana nimesema hivi, hiyo foni kapige bei hapo na wewe nikachukue mafegi au sio bana? Twende kwa mwana.
Au sio? Twenzetu.
Shoga yangu, ngoja nikupe michapo. Huyo bwana huyo uliye naye nikivuruge huu mtaa. Yaani ninavyokuambia wanawake anabadilisha kama nguo. Upo? Na hapa inavyosemekana hana kizazi. Yaani ninavyomhesabia wanawake alionao, Wewe ni wa 10. Kwanza ninapokuangalia wewe binti mzuri, mdogo. Kwani wewe hutaki kuzaa?
Kuwa na mtoto ni lazima. Lakini haya maneno ambayo umeniambia mimi yananichanganya.
Yanakuchanganya. Sasa nataka nikwambie kitu. Huyo mwanaume hapa mtaani kashindikana. Sawa? Sasa wewe cha kufanya unatakiwa uage hata unaenda kwenu. Sawa? Ili mradi tu umwache, maki yule ni muuni. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho utakuja kushangaa. Huyu muuni ana hapa hivi mtaani anaogopeka. Imagine wewe umepata tatizo ndani, hauna sehemu ya kukimbilia. Nani atakuhifadhi wakati watu wanamuogopa? Ndio maana unatakiwa ukae ufikirie.
Haya maneno ambayo umeniambia naenda kuyafanyia kazi.
Sawa kipenzi, mpaka nakuonea huruma. Basi sawa.
Karibu chai mume wangu.
Asante. Hii chai ni ya kwangu peke yangu au kuna mtu mwingine?
Ni ya kwako.
Mbona matumizi yako yako lesi kiasi hiki? Mkate unawekana kidogo. Sasa unaniwekea mkate wote huu, mfuko mzima unaniwekea mimi mwenyewe.
Kwani uliuleta wa nini? Si uleta uliwe.
Nitakuwa siununui huu mkate na hautouona kabisa machoni mwako.
Kwani nilikutuma?
Sawa.